Unazungumziaje mwitikio wa mashabiki wa Simba kuanzia kwenye kuvua jezi na kujitokeza uwanjani nao na kuliona kitambulisho?
Mimi sasa naingiaje
Kwanza nachopenda msimu ujao tumefanya usajili na jezi pia nzuri, si hatuongee vitendo, tutakutana dimbani.
Sasa mimi nampataje?
Na kipi cha kuambia wana
Wanasimba, mimi nachowaambia tu wanasimba, kila mechi tu tunajaa uwanjani, tunaisapoti timu yetu, mambo yanasonga.
Bwana, asante sana.
Hapo.
Fresh kabisa.
Kipi kimekuvuta leo?
Na enjoy Simba yangu naipenda sana.
Tokea wapi mpaka umefika hapa?
Natokea Yopo kwa Chande.
Labda tuambie unategemea surprise gani kutoka kwa Simba mpaka umehamasika kuja uwanjani?
Yaani timu yangu naipenda. Yaani surprise yote itakayokuja kwangu mimi burudani. Yaani mimi Simba lialia. Hata ifanye vipi bado naipenda. Yaani mimi Simba damu damu.
Kwa hiyo unawaahidi nini kina mama fulani walioko kule nyumbani wanasubiri ukitoka huku uende ukawasimulie, unawaambiaje?
Vitu vingi vitakavyokuwepo leo wataona na vitakavyokuwepo kama hawajaona tutawasimulia wasiokuwepo walobaki nyumbani.
Inaonekana ikifika Simba Day ni siku ya furaha kubwa sana ya wanasimba, lakini toka hapo kinachofuata ni maumivu tu ndani ya misimu minne mfululizo. Hii inawapa motisha safari kiasi gani baada ya kukiona kikosi chenu na mnaenda kushuhudia sasa hivi live?
Sawa, kwa sababu katika mashindano asokubali kushindwa sio mshindani, kwa sababu kuna kipindi mtu anashinda na mwingine anakosa. Kuna kipindi tumepata sisi na wao wamepata saizi. Kwa hiyo unaweza kashangaa mwaka huu tukabeba sisi. Kwa hiyo kila kitu kwa mabadiliko.
Lakini wao wanaonekana wamekipata sana.
Hapana, ni vitu tu tumezidiana kidogo.
Labda utofauti
Ni mchezaji gani ambaye kwa siku ya leo unatamani kumuona akifanya performance yake uwanjani?
Tamani kumuona Mpanzu,
Kwa nini Mpanzu?
nampenda tu.
Katika wachezaji wapya ambao kwa siku ya leo wanataka kuinua mbali na Mpanzu, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana kwa siku ya leo?
Na mimi nimempenda Mpanzu.
Tofauti gani umeona katika usajili wa kikosi kilichopita na kikosi
Utofauti upo
kwamba unahisi kikosi kilichokuwa sasa hivi kinaweza kikaenda ushindani katika mashindano
kabisa, 100%.
Unahisi msimu ulioisha mlikuwa na madhaifu gani ambao sasa amekuwa
Wewe mwenyewe umeona kuna utofauti msimu uliokuwepo na sasa hivi, ina maana utofauti utakuwepo zaidi ya msimu uliopita.
Asante sana.
Shukrani.
Wenzetu wana jampu jampu huko no position, wameshindwa kununua jezi huko wanaruka ruka tu wako hivyo na jampu jampu no position. Kwa hiyo tunazama sisi wanarunyasi.
Chumbe kionjo kwanza.
Mnaona uwanja ule? Mnaona watu walivyojazana kwanza huko? Watu wanaruka ruka tu siku hizi. Oh, jezi zimevuja. Unajua imenikera ile. Mwenyewe imenunua mpya hii hapa. Alafu nikatia na indichi, si unaona? Kwa hiyo hapa tunaenda kumalizia hapo, alafu naenda kumcheki Kibudiku dadeki wala yule mwana namkubali kishenzi ujue. Au si unaona nafanana naye mwenyewe unaona? Ah, so poa ujue. Hebu nigeni maswali basi hayo yameisha jamani.
Ni bwana Unyasi
Wanarunya hapo Mabase Planet. Watu najua wananiona huko naruka ruka. Tulieni, tunazama.
kuelekea msimu ujao.
Baadaye nikitoka huko mtanihoji vizuri afu nije kuwapa maudambu udambu huko. Au mnasemaje?
Hamna Una lipi
Ndio tulie ndo.
Una vibe sana Runya.
la kuahidi wana Simba kuelekea msimu ujao?
Msimu ujao makombe kibao. Sasa mimi nataka la kimataifa ile nyingine ya kimataifa. Achana na maswala ya ajabu ajabu haya mengine mengine. Haya waachie wa mavyura wale wa vyura vyura wale. Sisi tunataka la Afrika nzima tuchukue. Wewe angalia kikosi alichosajili. Tumekuja kama vile tulichukua makombe ona. Kama vile tumechukua makombe afu hatuna wasiwasi, tunatamba na Simba yetu nani mbishi. Chana neno wana Yanga wale wanarukaruka na jump jump. No position. Vichogo wale. Ndio tunaondoka hivi tunadondokea Mabase Planet.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.